Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Zaidi ya hekta 10 za mashamba katika kijiji cha Kiogo kata Masasi wilayani Ludewa mkoani Njombe zimesombwa na maji baada ya kutokea kwa mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha Aprili mosi mwaka huu na kuacha wananchi katika taharuki ya namna ya kupata chakula. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, wananchi hao wameeleza kwa jinsi gani mafuriko hayo yamewaletea athari huku wakiwa na hofu ya upatikanaji wa chakula.
Tulilima kwenye heka 3, wengine heka 5, lakini maji yamekuja kwenye mafuriko mengi, yamezoa kila kitu. Mahindi hatuna wala mihogo wala ndizi, tumebaki tu. Familia wanatulilia kule nyumbani, hata chakula hamna. Ndo hapa tunaokoteza okoteza yaliyobaki na maji haya yameoza, tunaokoteza wakale hivi hivi. Zile familia tutafanya nazo nini? Na shuleni wanatudai, hata la kufanya hatuna, sijui tufanye nini.
Pana mafuriko yamejitokeza hapa, wananchi wa kijiji cha Kiogo wamekosa chakula, na baadhi ya wananchi karibu nyumba 8 walikuwa hawana mahali pa kukaa. Tulienda kuwaokoa, lakini maji baada ya kutoka wamerudi kwenye makazi yao. Kama maji yale yangebaki kwa muda wa masaa 3, basi tungekuwa na maafa. Lakini kwa sasa hivi, japokuwa Mungu aliyaleta yale maji na watu hao kwa ujirani mwema tulijiokoa, ila mifugo, ng'ombe moja alikufa, mbuzi wawili wamekufa. Serikali naomba ituangalie wananchi wa Kiogo
Miongoni mwa viongozi waliofika kujionea hali iliyotokea ili kutafuta namna ya kuwasaidia wananchi hao ni mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, na hapa anaeleza kwa jinsi gani alivyoguswa na tatizo hili.
Mimi kama mbunge niliona nije ili niweze, na kwa sababu wananchi ni wengi, wakazi 667 wote wanaishi kule kijijini, lakini mashamba yako kwenye bonde hili. Wote mazao yao yamepata madhara, ingawa wamezidiana. Yupo aliyepata madhara makubwa zaidi na yupo ambaye amepata madhara kidogo, lakini kwa kiasi kikubwa mazao yameharibika, hayatofaa tena kwa matumizi ya chakula cha binadamu. Kwa hiyo tunawaza wananchi hawa wataishi vipi? Kwa hiyo mimi niliona nifike nikiambatana na mwenyekiti wangu wa CCM wa kata, kuna mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, huyu mwenyekiti wa kijiji huyu anayeongoza serikali ya kijiji, lakini vile vile na afisa mtendaji na wananchi wengine ambao wamepata madhara. Kwa hiyo nimekuja, nimeona mwenyewe, nimeshuhudia, na kamati ya maafa bahati nzuri ishaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo mimi nitakwenda, kwa sababu tuko kwenye vikao vya bunge, nitapeleka serikalini, ofisi ya waziri mkuu, kuona sasa hao wananchi wanasaidiwaje, sababu wao walifanya bidii, kwa wanastahili kwa bidii ile, na kwa kuwa tukio hilo liko nje ya uwezo wa binadamu, basi serikali itabidi tuiombe iweze kuangalia wananchi hao. Na kingine nachoweza kukiona, nimeongea na wazee wenye umri mkubwa kidogo, wananiambia ujazo wa maji haya kwa kiwango hiki cha mwaka huu hatujapata kutokea, hawajawahi kuona kwa miaka zaidi ya 60.
kuanzia mwaka 60.
Toka mwaka 60 hawajawahi kuona maji yamejaa kwa kiwango hiki. Mwaka 1960 yalijaa, lakini sio kiwango. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli hili ni pigo kubwa sana kwa wananchi wa kijiji cha Kiogo